Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Ndugu mfuatiliaji wa Rais TV Nuru Alislam, tuko barabarani hapa, barabara ya 9 Buyenzi, Masjidi ya Mustafa. Alhamdulillah, kama kawaida ni kipindi kia maswali na majibu, halafu na zawadi kwenda mbele. Atakayeweza anapewa zawadi, lakini sharutin ni maswali matatu. Ni maswali matatu. Ukiweza moja ukashinda mawili, la mpaka yote matatu. Na leo maudhu nazungumzia kuhusu historia kubwa za Uislamu. Maanake tufahamu, je, katika sisi Waislamu tunafuatilia kule historia za Uislamu au ni shagala bagala? Kwa hivyo alhamdulillah, hapa kuna ndugu zetu wanatoka katika salatu dhuhuri. Allah tukubalie swala hii inshallah, Allahumma amin. Naam Sheikh, asalamu alaikum. Sheikh, jina kuna Sheikh, hujambo?
Sijambo, alhamdulillah.
Hebu jina nani jina?
Naitwa Umar Abu Julaibib.
Ah, Umar, mashallah. Hujambo Sheikh wangu?
Sijambo, alhamdulillah.
Bila shaka hapa ni kipindi cha Rais TV Nuru Alislam, ni kipindi ambacho kinarusha vitu katika YouTube inshallah. Kwa hivyo swali la kwanza Sheikh, leo ni tarehe ngapi? Tega sikio. Tarehe za Uislamu. Leo ni tarehe ngapi? Mwezi gani? Mwaka wa Kiislamu. Moja kwanza hiyo. Ukipatia tena kuja inshallah tena step ya pili mpaka ya tatu. Karibu.
Leo mwaka kwanza ni mwaka 1444. Tuko mwezi wa Muharram tukiwa ni tarehe 5. Hizi lam ansa.
Tarehe 5. Tarehe 5. Hapana. Hapo nadhani hapo kabisa hukuona vizuri. Leo 6. Naam. Leo tarehe 6. Sheikh wetu Umar naona kwamba hapo amegonga mwamba. Haya, kwa hivyo maswali basi na mengine na kuenda fasi zingine. Naam Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani?
Anzuruni Abdalla Ali.
Bwana Abdalla Ali, hujambo?
Alhamdulillah.
Allah. Sheikh, leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 6.
Mwezi?
Mwezi wa Muharram.
Mwaka?
Mwaka 1044. 1444.
Peke yake tu hapo hapo. Miladia, hijiria, labda nini?
Hijiria.
Naam?
Hijiria.
Hijiria.
Naam.
Hijiria.
Hijiria, hijiria, naam. Hijiria.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 6 Mwezi wa Muharram Mwaka 1444 Hijiria.
Mwezi? Mwaka? Asante. Huu mwaka mashallah umepatia pia siku umepatia katika tarehe sasa mwezi ni Muharram, sawa?
Ndio.
Asante. Katika historia kubwa za Uislamu, huu mwezi wa kwanza Muharram.
Ndio.
Pana historia mbili kubwa sana ambazo Waislamu, Muislamu aliyosoma dini ima kufuatilia mawaidha tofauti kwa masheikh tofauti anajua kuna tukio ambalo limetokea, matokeo mawili. Ya kwanza?
Naam, tukio la kwanza lililotokea katika huu mwezi wa Muharram, alhamdulillah, ni tokeo la Nabii Musa. Wakati Nabii Musa Firauni alitaka kumfanyia vibaya, maana alitaka kumuua, ikabidi akimbilie fasi, kimbilia bahari. Mwenyezi Mungu akamwambia wewe pita tu pale katika hiyo bahari. Baada ya kupita Firauni naye akataka kupita, Firauni akabidi azamilie kwenye maji, akazamilia kwenye maji hapo hapo. Na ndio ilikuwa kifo chake. Tukio la pili tunakumbuka na kinatuliza sana ni wakati mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipouawa kiolela tu hivi na watu wabaya walikuja tu wakamuua.
Mtoto gani?
Naam. Hussein.
Ni mtoto wa Mtume?
Ni mjukuu Hussein, ni mjukuu wa Hussein. Mashallah.
Unakuja ndugu yangu Sheikh, unakuja bado swali la mwisho. Tega sikio. Katika zama za Nabii Musa juu yake rehma na amani, alikuwa na watu waovu watatu zama zake. Watatu. Wataji wa kwanza fulani, wa pili fulani, watatu. Alafu zawadi yako ndio kwa hapa kama kawaida. Wa kwanza nani?
Wa kwanza.
Tega sikio vizuri. Zama za Nabii Musa juu yake rehma na amani, alikuwa na maadui watatu waliomsumbua katika dawa.
Ndio.
Sawa? Mpaka Mwenyezi Mungu akawazungumza ndani ya Qur'ani na jina haswa, jina fulani fulani fulani. Wa kwanza nani?
Wa kwanza ilikuwa ni huyo Firauni.
Mashallah, Firauna. Wa pili?
Wa pili ilikuwa ni Karun.
Mashallah, watatu?
Watatu kwa kweli simkumbuki watatu.
Ya.
Watatu.
Kanuni ya Rais TV, ukishindwa taka moja basi unakwenda. Kumbuka Sheikh, kumbuka. Wa kwanza Firaun, wa pili Karuna, wa tatu
Naam. Karun. Samun. Samuin.
Samuin.
Naam.
Sheikh wangu asante, lakini kama basi hapo tu moja tu ndo umekosea. Umekosea. Hebu haya, wa kwanza nani?
Wa kwanza ni Firauni.
Firauna. Asante.
Wa pili ni Karun.
Watatu Samuin.
Watatu Samuin. Naam.
Huyu Samuin jamani, ni Samuin, mbona tumjua Samuin ya akhi? Hebu Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu.
Au jambo ya akhi. Sheikh, usiogope, yani hapa ni mambo tu ya kawaida. Ni mambo ya kawaida Sheikh wangu, unaona mashallah swala dhuru imeisha. Kwa hivyo be free, be free Sheikh wangu, usiogope ogope. Leo Sheikh ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 6 wa Muharram
Mwezi wa Muharram, mwaka
1444
1444. Vipi hapo? Miladia, hijiria, masihia, historia, wapi sasa? Vipi?
Hijria.
Hijiria. Maana hijiria ni wakati mtume katoka Maka kwenda wapi? Madina. Asante. Mashallah, katika mwaka huu na mwezi huu, mashallah, mwezi wa kwanza Muharram, kuna historia kubwa sana mbili katika ummati Muhammadin, hawatakosa kukumbuka hadi siku ya Kiyama. Hebu ni kitu gani na kitu gani?
Tukio la kwanza ni wakati wa Mtume Musa na wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu anawaambia wahame wamkimbie Firauni.
Asante.
Wakafika katika yale maji, Mtume Mwenyezi Mungu akamwonyesha miujiza, akapiga fimbo maji yakajigawa mara pili.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Wana wa Israeli wakapita, Firauni kupita kangamia.
Ahsante, ahsante. Tukio ya pili.
La pili ni mjukuu wa Mtume, mtoto wa Imamu Ali, Huseni.
Mashallah, jina lake nani? Husaini, mashallah, ahsante.
Na yeye ameuawa. Kwa hiyo
Ahsante, ahsante, ahsante Sheikh wangu. Tega sikio sasa. Katika zama za Nabii Musa, tukirejea nyuma kihistoria, palikuwa watu watatu waovu zama zake, walimuudhi sana katika uwanja wa dawa. Sheikh, wa kwanza nani?
Firauni alilana.
Wa pili,
Palikuwa Amana, palikuwa Karuni.
watatu. Takbir. Sheikh, msikia bwana?
Naam.
Nani kasema?
Amana.
Na nani mwingine?
Karun na Firauni.
Sasa mbona sasa sijui Samuun, sijui nani? Ndio Samirini katika
Wana wa Israeli ule mwalio nani ile njama ya watu wakati Musa anaenda katika mlima wa
aiwa, shekhe wangu, ni ukweli kushikana kule, mashallah. Bwana shekhe, inshallah kama kawaida, kwanza hebu cheki kwanza kidogo. Cheki ndani, cheki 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 cheki. Babu. Cheki, baba ngoja kidogo. Shekhe, ndani mna kitu ndani. Shekhe, hebu tuambie shekhe, unasemaje kuhusu vitu kama hivi?
Tunashukuru kweli kwa jambo kama hili, linasababisha kujua Waislamu wajue dini yao.
Naam. Mashallah.
Mashaallah, mashaallah.
Barakallahu fikum shekhe. Bila shaka ndugu mtazamaji wa Rais TV, ukitaka kupata vitu vingi mashallah, jambo la kwanza nakuomba kwanza subscribe na mashallah hivyo hivyo ushare baada ya kupata vitu kama hivi na ulike inshallah. Baada ya kulike utaona kila kitu kinakuwa super. Bila shaka mashallah, kipindi hiki maswali na majibu.